Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Naam, kuelekea Mzizima Dabi, joto likoje? Tuko na mshabiki wa Yanga hapa maduka mawili kwenye tawi, atuambie. Baba, mambo vipi?
Safi safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Jafari Shabani. Ni mwanachama wa tawi la Yanga Chang'ombe maduka mawili kama unavyoliona hilo. Ni mdau.
Sawa sawa, tunaelekea Jumapili Christmas kwenye mchezo wenu dhidi ya Azam. Nyinyi mkiwa kama wageni kwenye mchezo huu. Tunaonekana kwenye raundi ya kwanza mmeweza kupata sare ya mabao 2-2. Pressure ikoje kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwanza kifupi, sisi kama sisi wana Yanga, pressure sisi hatuwezi kuwa nayo. Yaani kwa sasa hivi Yanga hata ikicheza na nani hawezi kuwa na pressure ile. Sisi tunaenda kwa kujiamini. Na ile mechi ya Azam tunaichukulia kama mechi nyingine, kama leo unaambiwa bwana unacheza na Coast au unacheza sijui na Mtibwa, sijui na nani. Kwa hiyo ile mechi sisi upande wetu sisi hatuna pressure yoyote. Na kifupi, raundi ya kwanza ilitoka kwa sare ya 2-2. Ila raundi hii watatusamehe, tutawakalisha.
Mlichomoa?
Sawa tulichomoa, lakini raundi hii tutawakalisha mapema. Tunajua Azam wapo vizuri, wapo bora sana, wana kikosi cha ushindani. Lakini sisi hatuwahofii. Tutaoneshana uwezo katika ndani ya dakika 90, uwezo utaonekana.
Sawa, kuna taarifa za ndani ambazo inasemekana Bakhresa ameweka mzigo kuelekea kwenye mchezo huu dhidi yenu nyinyi. Nyie wanayanga mmejipangaje kuhakikisha mnaweza kuzipata alama tatu ambazo zitawafanya kuendelea kukaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi?
Yaani Bakhresa ameweka mzigo kwa ndugu kwa timu yake Azam ili
kaeka morali, kaeka bonus pale.
Kama morali kwanza, cha kwanza morali, kama morali haufanyi mtu ndo acheze mpira. Uwezo wa mchezaji wenyewe au ya timu unaonekana uwanjani. Leo licha kwa mfano Yanga acheze sio na wale kurugenzi wale waliocheza nao pale. Hivi hata wale kurugenzi wakisema waidiwe milioni 500 waje kuifunga Yanga kwa haraka haraka kweli wanaweza wakafanya hivyo. Kwa kitu kama hicho hakipo. Kama wao wameweka ili mradi morali waifunge Yanga, kama wamejiandaa vizuri kweli watapata matokeo, lakini wakija kwa kuandaa kwa sababu wamewekewa hela kule morali iwe juu, wasitegemee kupata matokeo. Yaani sisi tutawapiga vibaya vibaya.
Sawa, katika msimu wa mwaka jana uliopita tumeona katika raundi ya pili Fiston Mayele aliweza kupiga goli la acrobatic pale kwa Azam Complex. Kuelekea kwenye mchezo huu, wewe unadhani ni nani ambaye anaweza kwenda kuamua mchezo?
Kwa sasa hivi wanaoamua mchezo wapo wengi kwa sababu ile ni timu. Mimi siwezi kusema tu haraka haraka Fiston Mayele anaweza akaamua ule mchezo, yeye ndo akafunga goli na akatugea ushindi, siwezi kusema hivyo kwa sababu pale kila mchezaji ana hamu ya kushinda. Ndio maana muda mwingine hata beki anakuja anashinda. Sio kazi yake lakini anashinda. Mtu ataipata nafasi atashinda, lakini kwangu mimi binafsi napendekeza sana Fiston Mayele atupie. Mimi kama mimi napenda Fiston Mayele siku hiyo apige goli, ikiwezekana apige hata tiki ili simu aendelee kuipiga vizuri. Alafu tuone je huko hiyo simu anaipiga itapokelewa au vipi? Kwa sababu hadi sasa hivi anapiga simu mtu apokei. Mwenyewe anajijua anaipigiwa simu.
Hashim Ibwe amesema kwa hali yoyote ile wao wanazitaji alama tatu kutoka kwa Yanga. Nyie kama wana Yanga mnajiamini kwamba mna kikosi bora, mna wachezaji bora, mnaweka ahadi gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Yeye kama yeye kaongea kwa hali yoyote anataka pointi 3 kwa Yanga. Tumwache kama alivyoongea hivyo kwa sababu mawazo yake sisi tumwache awebaki nayo. Pointi 3 azitaka, lakini na sisi tunasemaje? Hizo pointi 3 anazitaka na sisi tunazitaka vile vile. Tukutane uwanjani tuonyeshane uwezo. Azam ana uwezo wa kushindana na Yanga. Yanga kwa sasa hivi ipo bora. Kila eneo Yanga ipo bora. Unamzungumzia mchezaji kama Fiston Mayele. Unamzungumzia, ukimwacha Fiston Mayele kuna bwana mdogo yule sasa hivi bala lake inaonekana anaitwa Clement Mzize. Yule mtoto sio wa mchezo mchezo. Yaani yule ukimchukua yule ukimpeleka kwa ndugu zetu kule, waliokuwepo kule wote anaweka benchi forward wa kule wote.
Bwana we.
Kabisa kabisa yule mtoto sio wa nchi hii. Clement Mzize sio wa nchi hii. Akienda upande wa pili kule moja kwa moja anaenda kujihakikishia kupata namba.
Sawa sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi, Mzizima Dabi dhidi ya Azam Football Club.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Wa Yanga. Kwa mimi nawaomba mashabiki wenzangu, ule mchezo ni mkubwa, tuuchukulie kama dabi, kwa sababu dabi ni dabi, sio mchezo mdogo. Tunaweza tukahangaika kote, yani mechi inachezwa pale, si Yanga atacheza na EF tusiende, lakini mechi kama ile sio ya kukosa. Yani ile inakuwa kama sikukuu. Kwa mimi nawaomba mashabiki wenzangu tujitokeze kwa wingi, pamoja na mimi nitakuwepo inshallah. Sawa, mimi mechi za hapo, mimi jirani hapa, nikitoka hapa hata kwa mguu natembea kwa Mkapa. Kwa sababu kama nikisema nisiende pale da, nitakuwa sijaitendea haki klabu yangu kwa kweli.
Kwa hiyo kwa wanayanga pilau halitododa pilau.
Pilau halitododa, litaliwa. Yaani tutawalamba vizuri sana. Wale wajiandae siku hiyo, waje na askrim zao za kushiba. Tutazilamba. Wale watalambwa.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.